Nataka kusema hivi, Mheshimiwa, 2022, na mnakubaliana na mimi, ile chakula tungenunua na shilingi 1,000, leo hii hiyo ukienda kwa duka hiyo chakula utanunua na between 700 and 800 shillings. Chakula imepungua kiasi, si ndio? Bei ya chakula imepungua nini? Kiasi, si ndio? Mumeniambia mambo ya fertilizer. Fertilizer mlikuwa mnanunua 6,000 na 7,000 shillings. Siku hizi mnanunua pesa ngapi? Mnanunua 2500.
2500.
Kwa hivyo, na hiyo ndio inafanya hata bei ya chakula iende chini kidogo, kwa sababu hiyo fertilizer inasaidia wewe kama mkulima wa hapa Kabirwa, kama mkulima wa hapa Kiharu, ndio uweze kuwa na mavuno mzuri, si ndio? Hiyo fertilizer mkitumia, si mnavuna chakula mingi sana. Ile ingine muhimu sana ni hawa watu wanaitwa community health promoters. Serikali ya William Samoei Ruto, na waulize kama ni ukweli, imewapatia ile pesa inapeanwa kwa county 2500 shillings. Serikali ya William Ruto inawaongezea 2500 shillings. Ni ukweli ama si ukweli?
Ukweli.
Hapo on top, serikali kuu imewapatia simu. Ni ukweli ama sio ukweli?
Kweli.
Na sasa nilisikia juzi mtapatiwa insurance ile ya SHIF. Ile insurance ya SHIF inapatiwa watu wa community health promoters. Kazi yao, na wako na zile kits za kupima pressure, sukari na vitu zingine. Wewe shosho umekaa hapa sasa, wengi wametembelewa na community health promoters nyumbani kwenu. Ni ukweli? Ni ukweli? Anakuja anakupima, anakuangalia, anajua hali ya afya yako, alafu anakuadvise ama utaenda hospitali ama uko sawa. Hiyo ni ukweli? Niambie, kama hiyo sio kitu tumefanyiwa ya maana sana na serikali, ni kitu ingine gani ya maana kama mtu anaweza kuja nyumbani kwako akupimie hizo vitu nyumbani kwako? Kuna kitu ingine ya maana? Sio ni ya maana sana? Na tungetaka kushukuru ile kazi mnafanya, community health promoters, muendelee tu hivyo hivyo hivyo, kwa sababu tunakuja uchaguzi. Hii mambo ya peace, mambo ya amani, muongezewe, mukue community health and peace promoters.